Ambacho nilikipata wakati fulani na naendelea kukipata mara moja moja. Barikiwe sana. Eliya kutoka Meatu, simama juu. Mungu akubariki sana. Wakati wa kuhubiri kwako hapa, kila kitu safi. Ikosekana punch, msisitizo wa thamani kubwa uliokuwa unaitema. Hiyo kwenye maeneo mengine chapia nayo. Sealed kabisa, yani cement kabisa hiyo. Cement kabisa. Yani kuna mahali palikuwa panakosekana punch ya kukisindikiza kile kitu kionekane the way kilivyo na thamani kwenye baadhi ya maeneo mengi sana. Lakini vinginevyo hapana, tulishaonyesha imani na watu, lakini nina imani na wewe. Na naomba ujue tu kwamba kwa sababu kwa kanda ya ziwa ile sasa pale center umebaki wewe Samsoni, lakini atakayeposalia mmoja anayeonekana akili iko sawa, najua atatuwakilisha eneo fulani. Kwa hiyo Eliya, bila kujalisha kwa kijiji uliko, huenda matumaini yoyote ya kanda ya ziwa hapa mbele mbele hapa, tuache wale wanaoelekea Kagera au akina Samson, lakini hapa mbele mbele hapa, sababu wewe kutoka hapo kwenda Mwanza ni rahisi, wewe kutoka hapo kwenda Musoma ni rahisi, toka hapo kuja Shinyanga ndo kabisa ndo nyumbani, na maeneo kadha wa kadha. Mimi niseme Mungu kama anakusaidia, kama inampendeza, ubaki hivyo, baki na ufahamu huo, endelea hivyo, komaa hivyo. Sio lazima uhamie mjini Shinyanga, hapana, endelea unavyoweza, ishi hivyo, komaa hivyo. Kijiji anachotoka huyu, kuona anapata nauli, anakuja Mbeya. Lakini pia ufahamu wa huyu mtoto katika kila kitu. Ukiangalia baadhi ya mapito anayoweza akawa anapitia ili apime imani yake, na kumwona anakuja amerelax hivi, akili yake imerelax hivi, inaonekana kuna safari fulani.